Vipi, mimi naitwa Official Boy Mtumbadi from Wako Jaco TV Online TV, tukiwa na wajuba kibao hapa. Tupo na Modern Fest, tupo na Major King, lakini tupo na Ashraf Boy au Bwana, karibu sana kwenye Wako Jaco TV.
Yeah, Ashraf. Yeah. Asante sana, asante sana.
Bwana, kama mnavyojua mjini, story kubwa ambayo inaendelea sasa hivi ni story ya Harmonize ya baada ya Konde Gang Label kumwambia Ibraah aweze kulipa 1 billion ili kujiondoa kwenye Konde Gang Label, na mwisho wa siku kuna mambo mengi yamejitokeza. Kwa upande wangu mimi nitayazungumzia kwa uchache, lakini tuanze na kwa upande wenu, mnalifikiriaje ili jambo la Konde Gang kumlipisha Ibraah 1 billion?
Kwa kulipishwa, mimi naona mazingira ambayo yako sawa, kwa sababu si masuala ya mikataba. Kama mkataba unazungumza hivyo ni sahihi kulipishwa.
Lakini kuna njia ambazo za kuzifata ama kuzifanya.
Ndio.
Kwa sababu ujue kwa msanii kama yule, hususan kwa Ibraah, sijaona kama kile kiasi ambacho kimezungumzika ni sahihi yeye kulipa.
Of course. Bwana, Tumeona pia nani Ibraah akiombaomba hela akitangatanga, lakini hapo hapo tukamwona Harmonize akamchangia 100,000.
Kiasi kikubwa sana kile.
Unajua Harmonize ndo kama CEO wa Konde Gang.
For
Online.